Yanga dhidi ya Coastal Union. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachoanza mchezo wa leo. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Aprili 27 mwaka 2024. Kubwa kwenye uga wa michezo ni michezo miwili mikubwa ambapo kule visiwani Zanzibar Simba SC wanatarajiwa kuvaana na kikosi cha Azam FC katika fainali ya mashindano ya Kombe la Muungano. Kombe ambalo mashindano yake yamerejea mara baada ya kupita takriban miaka zaidi ya 10 hivi tangu ambapo ilikuwa limesimama. Lakini Simba SC wanatarajiwa leo hii kuvaana na Azam FC. Simba SC walifanikiwa kutinga hatua hiyo ya fainali mara baada ya kuifunga KVZ ya huko Zanzibar kwa kipigo cha mabao 2-0 katika hatua ya nusu fainali. Lakini kwa upande wa Azam FC wenyewe waliibuka na ushindi wa mabao 5 kwa mabao 2 dhidi ya kikosi cha KMKM, mchezo ambao ulipigwa siku ya juzi Alhamisi katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Huku Tanzania Bara ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao leo hii wanatarajiwa kushuka katika dimba la Azam Complex pale Chamazi kuvaana na kikosi cha Azam FC katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mchezo wa duru ya 24 kwa Young Africans katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo watakuwa wanasaliwa na michezo 6 tu ili kutamatisha ligi kuu soka Tanzania Bara. Na mpaka sasa msimamo wa ligi kuu kwa upande wa Young Africans ndio vinara wa msimamo wakiwa wamekusanya alama 59 katika michezo 23 ambayo wamecheza mpaka sasa, ikiwa wameshinda michezo 19, wametoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili pekee. Mabao ya kufunga kwa upande wao ni mabao 54, mabao ya kufungwa ni mabao 12 pekee. Goal difference ni mabao 42. Na kwa upande wa Coastal Union ambao wenyewe wanakamatia nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, mpaka sasa wamekusanya alama 33 wakiwa wamekwisha kucheza michezo 23 kama Young Africans, wameshinda michezo 9, wamesare michezo 6 na kupoteza michezo 8. Ndivyo ambavyo msimamo unasema hivyo kwa upande wa Coastal Union. Na moja kwa moja sasa ni kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Nambari 1 anatarajiwa kama kawaida kuanza Mdaka Mishali Djigui Diarra, screen protector katika eneo hilo. Nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula, nyota ambaye amekuwa na wastani mzuri kabisa wa kuhusika katika mabao mengi ya Young Africans tangu ajiunge nao mwanzoni mwa msimu huu. Nambari 3 anatarajiwa kuanza Nickson Kibabage, wakati ambapo Joyce Lomalisa akiendelea kuuguza majeraha yake kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wao dhidi ya Simba SC. 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja naye Dickson Job. 6 Khalid Aucho. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 anatarajiwa kuanza Mudathir Yahya Bas. Nambari 9 ni Clement Mzize. 10 ni Zouzoua Pacome ambaye anatarajiwa kurejea mara baada ya kukosekana sehemu kubwa kabisa ya Young Africans tangu mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nambari 11 tarajiwa kuanza Stephane Aziz Ki, nyota ambaye anaongoza msimamo wa ufungaji kwenye kikosi ama kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, akifanikiwa kufunga mabao 15 mpaka sasa. Lakini kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Young Africans katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jana siku ya Ijumaa amesema yafuatayo. Anasema tumetoka kwenye kucheza mchezo kwenye mazingira magumu na tuna njia ya kupata alama tatu. Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu Coastal ni wazuri kwenye kuzuia mashambulizi, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwenye mchezo wa leo tunapata matokeo. Lakini ameendelea kusema mechi zinapokuwa karibu sana, muda wa maandalizi unakuwa mdogo, hivyo jana tumefanya mazoezi ya kurejesha miili sawa kwa wachezaji, na leo Kwa maana ya jana Ijumaa, tunatarajia kupata muda kidogo wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu ambao unapigwa siku ya leo Jumamosi, na hapo ndipo utajua wachezaji wa kuwatumia. Mchezo unatarajiwa ama unahitaji sana ubora wa wachezaji, na angalau tunaenda kucheza kwenye uwanja wenye mazingira mazuri, na muhimu zaidi kesho ni kuhakikisha kuweka mpira wavuni na kuibuka na ushindi. Hayo ndio ambayo ameyazungumza kocha mkuu ya Young Africans Miguel Angel Gamondi. Kwa upande wa wachezaji, golikipa wa timu hiyo Abu Twalib Mshery aliwakilisha, ambapo pia amesema tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu dhidi ya Coastal Union. Wako kwenye ubora mzuri kwa sasa hivi na sisi tunajua hivyo, hatuwezi kuwa mabingwa bila kupambana na timu ngumu. Hicho ndicho ambacho amekisema Abu Twalib Mshery akiwawakilisha nyota wa Young Africans. Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini nini matarajio yako kwenye mchezo huu. Je, Young Africans atadondosha tena alama ama ataendeleza kasi yake kuelekea katika ubingwa huo wa 30 ambao wenyewe wamekuwa wakiutafuta kwa udi na uvumba? Tuandikie kupitia comments hapo chini, share na like contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ilikuwa sehemu ya familia hii, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.